Kwanza niipongeze Simba kushiriki michuano ya Confederation.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Yeah, kimsingi kwangu niseme ni masikitiko makubwa kwa timu kama ya Simba kuendelea kuwa na mawazo madogo, na haya si kwa bahati mbaya, ni kutokana na siasa ambazo ziko ndani ya Simba Sports Club, ambazo ni kama kuna baadhi ya watu wanajinufaisha wao na brand ya Simba na si Simba kuipeleka katika mafanikio ya level ya Afrika kama vile ambavyo inavyoimbwa Simba Sports Club. Simba mahali ilipofikia, hatutegemei kusikia story kwamba robo finali ni mafanikio, kwamba nusu finali ni mafanikio. Huu ni uhuni. Unanipata vizuri? Level ya Simba ilipofikia, kama Simba ingekuwa na viongozi kweli makini, zilitosha robo finali mbili tu. Ni timu ambayo inahitaji mafanikio ya Ugiant Africa, ilitosha robo finali mbili. Baada ya hapo ni kuanza kufocus aidha nusu finali na kufika finali. Hii robo finali ya sita, lakini management bado inakuja kuweka wazi kwamba inataka kufika nusu finali. Wakati Yanga inashiriki michuano hii, walisema kwamba ni michuano midogo na michuano mibovu.
Of course.
Leo hii anapotoka kiongozi kusema tunataka nusu finali, maana yake nini? Simba bado ina viongozi ambao hawakui kisoka. Hawakui kisoka. Cha kwanza, Simba ina viongozi ambao wanakimbia bei, sawa, au soko la wachezaji sokoni. Na ndio maana tunaleta stori za kihuni kama hizi. Uweze ukasema kwamba Simba hii eti inahitaji nusu finali Confederation. Serious? Hapana.
Kwa namna ambavyo unaiongelea Simba ni kwamba haiwezekani kwa jinsi ambavyo unamaanisha wewe.
Simba kwa jina lao na kwa robo finali ambazo wamezifika na hii ni ya tano, nilitegemea cha kwanza baada ya kujikwaa na kuanguka wameinuka. Kwanza kwenda sokoni kuleta wachezaji ambao wanaendana na level ya mashindano ya CAF kwa asilimia kubwa. Sisemi kwamba hawapo, wapo, lakini sio kwa asilimia kubwa. Lakini leo nilitegemea kuona Simba ni ya heri ukae kimya ufike fainali kama surprise, kulikoni leo ukaanza kujimwambafai hadharani kusema unataka nusu fainali tena. Share, achieni ngazi. Achieni ngazi.
Kwa namna sasa Simba kauli yao wenyewe na tukizitazama aina ya timu kama Al Masry, timu ambayo ni giant kutokea ligi namba 1 kwa ubora barani Afrika na uwezo wa Simba kimataifa, Simba chochote kinawezekana kuqualify kuelekea nusu finali.
Kwanza niipongeze Simba kushiriki michuano ya Confederation. Hii Simba ingekuwa ligi ya mabingwa imeshaondoka kitambo sana, na Simba hii
Simba ingekuwa ligi ya mabingwa,
ingeshaondoka kitambo, kwa sababu Simba hii ligi ya mabingwa ilikuwa ni Simba mbovu.
yani Simba hii tuipeleke
Hii Simba kina Jean Charles Ahoua, ligi ya mabingwa she ingeondoka tu ya makundi mapema sana.
ligi ya mabingwa.
Unanipata vizuri? Maana yake kama ingefanikiwa, mfano leo tungechukua Simba hii ya kina Jean Charles Ahoua, ndio ingekuwepo ligi ya mabingwa, alafu quarter final na Pyramid, Mayele angepiga sita peke yake.
Huyu Fiston Mayele ambaye
Fiston Kalala Mayele angekutana na Simba quarter final Pyramid na Simba angepiga sita peke yake.
unazungumzia beki unamzungumzia Kalabu pamoja na Black
Nisikilize Singano, hii Simba hii Shamo Kalabwa, Hamza, sijui nani nasema Shemaloni, hamna beki ya kumzuia Fiston Kalala Mayele.
Maloni,
Unabisha muulize Inonga. Kuna beki anamfikia Inonga pale? Ndo nakuuliza wewe, kuna beki ambaye yuko Simba anafikia ubora wa Henock Inonga Baka Varane?
Au mabeki wa kina Hamza pamoja na kina Kalabu Chamu.
Sijamwona beki wa kumzuia Fiston Kalala Mayele, ndio maana nasema chuma cha Mjerumani. Hii Simba ingekuwa quarter final hii ikutana na Pyramid, she wangu Mayele anapiga sita mechi ya kwanza, anakuja huku kutetema tu.
Yaani Mayele anafunga sita mwenyewe.
She alikuwa anapiga sita Fiston Kalala Mayele. She, nilikuwa nikwambie wamefanya makubwa washambuliaji wengi kwenye ligi yetu, lakini kiuhalisia sijamuona mshambuliaji hatari kama Fiston Kalala Mayele. Utaniambia Meddie Kagere, Meddie Kagere kafunga timu mbovu kwenye ligi yetu. Sipuuzi ubora wake, lakini bado kwenye staili ya kucheza hawezi kumfikia Fiston Kalala Mayele. She wangu nisikilize. Kitendo cha Mayele kwenye season ya kwanza Kuwa na idadi ya mjumuiko wa magoli ya assist na kufunga 22. Share, hakuna striker yote ambaye anaweza kutoka ardhi ya Tanzania kwenye miaka hivi karibuni. Huyo MK14 mwenyewe hawezi.
Meddie Kagere.
Meddie Kagere ligi ya Egypt. She hawezi. Simba somemwacha. Ameenda Singida akafanya nini?
Ipo na Mungu hivi sasa.
Si ndio? Yuko na Mungu akafanya nini? Nisikilize, Fiston Kalala Mayele.
Ni
Yule angekutana Simba robo finali, She anapiga 6, hat-trick 2.
kulikuwa kuna tetesi zinaendelea kuhusiana na Simba kuhusishwa na Fiston Mayele.
Ah, we subutu, nani kakwambia? Mo hawezi kumchukua Mayele na wewe. Hawezi.
Kulikuwa kuna taarifa hizo
Nisikilize Singano, siasa zile. Wewe umemshinda Lobi Manzoki ukamchukua Mayele. Yaani Manzoki ambaye hakutamba kwenye ligi ya ndani, ametamba ligi ya Uganda, umeshindwa kumchukua. Mayele ambaye katamba na ligi ya ndani umchukue wewe.
Kwamba bosi hawezi kumnyakua kule. Bosi
Nisikilize. Simba inachukua ubingwa mara 4 mfululizo, Mo yupo. Wanipata vizuri? Wanipata vizuri. Wameleta klasi kama Fiston Kalala Mayele, niambie.
Kwa hili unawapongeza Young Africans kumleta Fiston Tanzania.
Ya Young Africans GSM aliamua kufungua pochi. Nenda na scouting bora kabisa. Kwa sababu moja kati ya scouting bora ambao waliifanya ni pamoja na ile ya kina Fiston Kalala Mayele. Ilienda finali Confederation. Unanipata vizuri?
Sahihi.
Kuna Mtanzania ambaye kipindi ambacho Yanga wanaingia kuchukua wachezaji, mtu kama Yannick Bangala alipuuza ubora wao. Ulipuuza ubora wa mtu kama Juma Shabani, Jesus Moloko, Bernard Morrison, Fiston Kalala Mayele. Wote wako una akili. Shehe wangu nisikilize, Fiston Kalala Mayele kuhusika na Simba ilikuwa ni siasa. Mayele aenda kwa sabai tu kuwasalimia.
Lakini tajiri mwenyewe akiamua kwamba Mo Dewji hawezi.
Hawezi. Hawezi. Amchukue.
Kwa namna sasa ya Simba kuhitaji nusu fainali, kama Simba watashindwa kwenda nusu fainali hii, ni wazi kwamba mashabiki wa Simba wanatakiwa watoke hadharani na kuambia viongozi wao kwamba ni nini kinaikwamisha Simba kuelekea nusu fainali, na atakuwa wana deni na mashabiki wao.
Hawezi. Mapema muda huu wana Simba watakiwa kuomba dua na sala Simba iweze kushinda away, kwa sababu isiposhinda away huku kwetu mechi itakuwa ni ngumu sana. Wanipata vizuri? Kwa hata mimi natamani kuona Simba ikishinda kwenye game ili kwenye mechi ya marejeano hapa Masai kanyang'anywa Sime, ni vitasa mwanzo mwisho. Unanipata vizuri? Lakini kama ikitokea hali mbaya tena kule, na mimi naambia Al Masry, Simba ukiwapelekea moto kujifunga kawaida.
Unatumia ujumbe Al Masry.
Wakipeleka moto kwa Simba hakujifunga kawaida.
Ni kama umevunja kodi sasa kwa.
Nisikilize, hakuna ambaye ajui, nisikilize Singano. Simba ni timu ambayo bora kwenye ligi yetu, sikatai. Lakini ni timu ambayo bado ina makosa mengi sana. Uweze kunielewa kwa sababu ni mfia timu. Lakini kiuhalisia Simba bado ina makosa mengi. Tuombe leo hii Al Masry wasipeleke moto. Wakipeleka moto wale kadi nyekundu. Wakipeleka moto leo. Hey.
Matokeo ya mwisho ya Simba na Al Masry hapa yalimalizika 2-2, kule yakatoka sare ya bila kufungana. Umegundua nini katika haya matokeo? Wanasema kwamba Simba ile ilikuwa yenyewe inatoa sare na Al Masry ya bao 2-2, ilikuwa si Simba kama hii ambayo tunaijua sisi.
Sasa Singano, sikiliza. Mimi sitaki kuzungumza masuala mwaka 93 sio 2000 na ngapi. Mambo ya kishamba. Tunazungumza sasa. Al Masry wako nafasi ya 4 ligi ya kwao, lakini ligi yao ni bora. Simba waiheshimu Al Masry. Simba wakatumia nafasi ambazo wanakwenda kuzitengeneza. Wakileta utani robo finali tena. Wakileta utani Simba robo finali tena. Lakini kiuhalisia ninawapongeza Simba hapo walipofikia. Lakini licha kuwa sio story. Hii Simba ingekuwa ligi ya mabingwa, Fiston Kalala Mayele 6.
Elie Mpanzu Kibisawala anaonekana kama ndio mkombozi, anaimbwa sana jina lake kwamba huenda akawa mkombozi wa hii mechi. Tunaweza tukaweka matumaini makubwa sana kwa Elie Mpanzu kwenye hii mechi dhidi ya Al Masry.
Mmoja kati ya mchezaji ambaye ninamkubali pia wekundu wa Msimbazi Simba ni pamoja na rafiki yangu Nabii Elia Mpanzu. Mpanzu ni mmoja kati ya wachezaji bora sana. Lakini Mpanzu najaribu kuwaza mpira una mbinu na ufundi. Inaweza ikatokea Al Masry wakawajua Simba watu wao bora ni wakina nani, alafu wakacheza nao kimbinu. Kwa sababu Simba ukipiga Mpanzu, ukipiga Kibu Dennis, Masai kanyang'anya Sime, ni makofi tu pa pa, anakuja kuingia nani?
Unajipigia.
Sipingi, ni kweli amekuja kuongeza kitu, lakini bado. Ndio maana nikasema uongozi wa Simba umeona ni vyema ujifiche kwenye uchochoro wa kujenga timu, kwa sababu bei sokoni imekuwa kubwa na wao hela hawana. Unanipata vizuri? Hela hawana ya kwenda kuchukua wachezaji ambao ni bora zaidi kama kina Mpanzu. Simba ingekuwa na kina Mpanzu kama 8. Wanipata vizuri Mpanzu au akina, yani utitiri. Ile shembo na mechi hamna wasiwasi.
Yani Simba tunahitaji quality ya Mpanzu.
Quality ya Mpanzu, unatoka kina Mpanzu 6 8.
Wakina Kibu Dennis, aina ya uchezaji wao.
Kibu ni mchezaji mzuri lakini bado changamoto yake maarifa kwenye kuscore.
Kwa hiyo Simba tunahitaji quality ya Mpanzu 8 ili kuweza kutimiza malengo ya Simba.
Yaani kufika level ya juu zaidi lazima uwe na quality kama ile wachezaji kama kina Mpanzu na wengine. Kwa sababu leo Kibu Dennis sawa anakuofa kwenye mishe zake, lakini hafungi, ndio kwa na goli 2. Lakini hapo umenikumbusha kitu. Natamka rasmi tangazo la taifa.
Kwamba
Wachezaji wa Simba wapendane.
wachezaji
Wachezaji wa Simba wapendane. Wale wachezaji wa Simba wanaumizana sana wale.
yani unazungumzia
Kuna kitu nakupa hiki, nakupa password.
kwamba
Yule Budo Mutale kuna mtu anamzingua.
Joshua Budo Mutale
Joshua Budo Mutale kuna mtu anamchezea.
ni kama performance imerudi hivi sasa.
Imerudi wapi? Imerudi wapi? Yule kirudi tunabonyeza tena.
Kwa hiyo
Sikiliza ujumbe wangu mimi kwa wachezaji wa Simba, wapendane. Kila mmoja acheze kwa ubora wake. Wache kumizana. Huwezi kunielewa? Huwezi kunielewa. Ila anachokisema ndo hicho. She, Simba alileta mtu mmoja anaitwa Aubin Kramo.
Of course.
Kramo ilikuwa ni krimu ya Africa player.
Yupo wapi?
Unanipata vizuri? Lakini yule sio kama ameshindwa ligi ya ndani. Wachezaji wa Simba wapendani. Unanipata vizuri? Kuna kipindi katikati hapa Ngoma alikuwa anapotea. Sawa?
Sahihi.
Lakini Ngoma baada ya kwenda kuaga Ngoma amerudi kwenye mfumo. Wanipata vizuri? Kwa hiyo ambacho kinachoendelea, wachezaji wa Simba wapendane. We kama ubora wako uliokuwa nao huo, cheza nao huo huo. Wapendane wale wachezaji.
Ambokile, umegundua kitu gani kutokana na Aubin Kramo, mchezaji ambaye performance yake ilikuwa kubwa sana na watu wakawa na mategemeo makubwa sana kupitia yeye. Lakini Joshua Mutale Budo, mechi zake mbili zilituaminisha kwamba ni mchezaji mzuri, lakini haikuwa sivyo mpaka hivi sasa performance yake. Kuna nini kinaendelea ndani ya Simba?
Nisikilize Singano. Mimi nimezungumza kikubwa. Wachezaji wa Simba wapendane, wasiumizane. Budo Mutale kweli klasi yake aliyokuwa nayo haina tofauti sana na yani experience yake haina tofauti sana kina Jean Charles Ahoua.
Of course.
Lakini yule mpaka anaonekana vile kuna kitu hakiko sawa.
Kuna mambo ya ulozi.
Sijui ile mimi nimesema hivi wapendane. Ulozo umesema wewe.
Tunaweza tukayataja hayo kwenye
Sijui. Nimesema wachezaji wa Simba wapendane.
na kuambia hivyo kwa sababu ya pia Elie Mpanzu Kibisawala amekuja mwanzo, alikuwa na mwanzo mbaya sana, lakini hivi sasa amekuwa na mwendelezo mzuri kwa maana
Elia Mpanzu alikuwa ana mwanzo mbaya. Sitaki kumsemea vibaya mchezaji Elia Mpanzu. Elia Mpanzu mimi ni mchezaji ambaye nimemkubali tangu mechi ya kwanza. Elia Mpanzu ambacho kilikosekana ni yeye umakini wa kuweza kuscore tu. Lakini ndiye mchezaji ambaye tangu mechi ya kwanza unamuona on target anazo ngapi, kipa wana save. Huwezi ukasema mchezaji mbaya au alianza vibaya. Hapana. Ni mchezaji ambaye ameanza vizuri kabisa. Na mimi nikasema huu ni swala muda kuscore, wala hakuna shida. Yaani majukumu yake kiwanjani yanakuthibitisha kwamba ni mchezaji ambaye anacho kitu. Lakini kwa Budo Mutale, Mutale anaanguka kwenye box. Sio mchezo.
Mambo ni mengi sana.
Wapendane hao wachezaji.
Tumalizie kwa hili swali moja la mwisho kuhusiana na Simba. Umeitazama ligi ya mabingwa barani Afrika, timu kama Orlando Pirates, Mamelodi Sundowns, wapo akina Esperance Tunis, Esperance Tunis, lakini pia wapo National Al Ahly. Kwenye timu yetu huku Tanzania kulikuwa kuna Young Africans, klabu bingwa barani Afrika. Young Africans alitolewa mapema sana, kelele zikawa nyingi sana. Lakini pia Simba ni mwakilishi pia ambaye akijikaza naye yupo katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao. Vipi kwenye bato ambayo umeiona ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye hizi timu zetu mbili huku? Ni wazi kwamba tutegemee mategemeo makubwa sana kwenye timu zetu mbili Simba na Young Africans. Bato ambayo inaendelea hivi sasa klabu bingwa barani Afrika.
Kwa sababu Yanga haipo kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo ni ngumu kuitegemea bato ya Yanga ambayo haipo kimataifa. Lakini kiuhalisia leo tunakwenda kupata muonekano wa quarter final ya Confederation Africa. Lakini kimsingi si kwamba ni mechi nyepesi. Ndio maana nasema kwamba Simba inatakiwa kujipanga haswa. Kujipanga haswa. Walipata vizuri ili kuja kuvuka hatua hii kwenda hadi finali. Simba kupitia Sanga TV ninawaambia tena, wasipoleta ubingwa wa Confederation Africa, nimeanza kuona watu hata kujitetea, oh mashindano ni magumu. Lazima tuheshimu ubora wa Yanga ambao ulikwenda nao mpaka finali. Sio kwa sababu wewe unafeli unaanza kusema mashindano magumu. Nimeona haya mambo. Timu zikifeli mashindano haya magumu kwetu sisi, tofauti na wale walikuwa na bahati. Wewe Yanga kakupasua mara ngapi? Mara 4 mfululizo. Kwani umheshimu mpinzani wako? Walipata vizuri. Simba waje na ndoo. Medali tunazo. Ziko hapa, Yanga amekuwa nazo. Na sijui mpaka ziko kama mpaka leo au vipi. Simba walete ubingwa, wasipoleta ubingwa Simba.
Tutawadai.
Sikiliza, wasipoleta ubingwa Simba, Young Africans ndio kwa sehemu sahihi kwa kwenda kujifunza. Na niwaambie, huu ndio muda ambao Mo Dewji anatakiwa kumpigia JSM, kumpigia engineer. She, ulifikaje finali? Ampe password.
Kama Simba watashindwa.
Nisikilize, huu ndio muda. Ushashindwa mara ya kwanza. Umeshindwa mara ya kwanza na Orlando, si ndio? Sikiliza, management ya Simba. Sawa? Kwa nini Yanga imefika finali? Wampigie engineer simu haraka sana.
Yaani Mo Dewji
Mo Dewji mwenyewe sikafeli.
anyanyue simu.
Nisikilize, Mo sikafeli, kwani uongo kweli? Kwani Mo sikaisha robo finali 5, kwani uongo? Ampigie engineer simu bwana, wewe umefikaje huko? Umefikaje huko? Wanipata vizuri? Ili wafike finali waje na kikombe. Nisikilize, sitaki kusikia tumekufa kiume. Sitaki kusikia. Sitaki kusikia tunaandaa kikosi. Hizi ni lugha za kiuni. Kwanza mimi sijaona kosa lolote. Sijaona kosa lolote la Ally Kamwe. Licha kuwa nimeona watu wameenda mbali sana kwamba aombe radhi na kadhalika. Lakini mkuu wa mkoa amejibiwa kama shabiki wa Tabora United.
Alichokifanya Ally Kamwe kumjibu mkuu wa mkoa.
Sio kosa. Mimi nimeongea na mkuu wa mkoa Paul Chacha, mimi hapa Ambokile.
Wewe mwenyewe hivyo.
Mimi hapa nimeongea naye. Mbona na nimemuuliza, wewe unasemaje? Hamna shida. Sasa mkuu wa mkoa yeye amejibiwa na Ally Kamwe, yuko fresh. Wewe ambaye hujajibiwa unaumia, unaumia. Yaani pilipili iko shamba inakuwa huko nyumbani. Ni mambo ya kishamba.
Kwa hiyo Ambokile umezungumzia kwamba alichokifanya Ambokile kumjibu mkuu wa mkoa yeye akumaanisha vibaya, lakini alifanya kama kiushabiki.
Nisikilize. Mkuu wa mkoa amejibiwa kama shabiki. Mkuu wa mkoa wa Tabora, yeye ni kiongozi wa timu.
Ni mlezi.
Sasa
Ni mlezi wa timu kwa mujibu wa Christina Mwagala.
kuna cheo hicho cha ulezi. Maana ulezi ni mahaba tu. Kwamba wewe umeamua ufanye. Walipata vizuri kwa sababu wewe kwenye mkoa wewe ndo mwenyekiti wa ulinzi na usalama, si ndio? Mimi sio ni kosa la Ally Kamwe.
Sahihi. Ally Kamwe anakosa.
Hana kosa lolote. Hana kosa lolote. Ukisema kamwambia shusha shati lako si la kipaimara, kwani kipaimara ni tusi? Maana tuingie hapa kwenye dini, kipaimara ni tusi. Hata ukisema kavaa shati la ubatizo, ubatizo ni tusi. Yanga sio mbana kiherehere. Kwani shida iko wapi? Mkuu wa mkoa amejibiwa kishabiki, alivyokuja ndivyo alivyojibiwa hivyo hivyo. Na ndio maana hata hajapiga kelele.
Mkuu wa mkoa alivyokuja.
Nisikilize, mkuu wa mkoa alivyokuja amejibiwa hivyo hivyo kishabiki. Na ndio maana hajapiga kelele. Mimi ndio nimefanya naye mahojiano.
Wewe mwenyewe.
Wewe umeambiwa kwenye shughuli za Yanga usiende, unasemaje? Akasema mimi kama mkuu wa mkoa, mimi kama shabiki wa Tabora, nitahakikisha Yanga wanapata ulinzi na usalama, wala hakuna shida. Na amethibitisha kusema hata mdogo wangu Ally Kamwe nitahakikisha atatulia fresh na maisha yataendelea, lakini sisi kama Tabora hapa tutawafunga.
Anapata ulinzi.
Kosa liko wapi?
Ni wazi kwa maneno unayoongea Christina Mwagala ndio analeta chokochoko.
Christina Mwagala si futu iliyochangamka. Ile ni futu ya kisasa.
Kwamba maneno yote yaka sasa.
Sikiliza, Christina Mwagala lazima azungumze yale, shaka wangu. Young Africans ni brandi kubwa. Simba Sports Club ni brandi kubwa. Wewe afisa habari wa timu mchekea huku ukizungumza ukibishana hizi timu zinakupa mileage kubwa.
Ndio anachokifanya
Yule anatafuta mileage, shehe wangu.
Mwagala.
Anatafuta mileage tu. Si ni kiki tu ile.
Kwa hiyo
Lakini mimi sioni kosa la Ally Kamwe. Kosa si la mkuu wa mkoa, hapana. Mimi ndio nimefanya mahojiano mkuu wa mkoa. Wanipata vizuri? Shida iko wapi? Sikiliza, mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda alisemekana ameenda kuzuia mazoezi ya Simba. Ahmed Ally alizungumza shiti sana. Umeona Ahmed Ally kaomba msamaha.
Of course hakuna.
Sasa shida iko wapi? Kwa hiyo mambo yakitokea kwa Young Africans sheria na kanuni zifuate. Si ndio? Ila akitokea kwa Simba busara na hekima. Tuache upuzi huu.
Kuna namna ambavyo Tabora mkuu wa mkoa amezungumzia, kuna message zimeanza kupenyezwa kulingana na hii mechi kwamba watu tayari ameagiza pia vyombo vya TAKUKURU kwenda kuchunguza.
Sasa hayo masuala ya TAKUKURU na kama ni ukweli au sio ukweli tunamwachia mkuu wa mkoa. Mimi sio TAKUKURU. Na ndio maana mimi kazi yangu kama mwandishi nikahoji, bwana ni kweli message, akasema zipo, zinasema nini? Walipata vizuri. Na yeye hajathibitisha kwamba ni message za Yanga.
Kuna message zimeanza kupenyezwa.
Message zimeanza kupenyezwa za kina nani, hajasema za Yanga. Ila angesema za Yanga, Yanga wangechukua hatua. Kwa sababu hapa Yanga kwenye hii tuhuma za rushwa hawajatajwa. Unaipata vizuri? Yanga au Simba ni timu kubwa, zina fans wengi sana. Anaweza katokea mtu yoyote tu akasema, oya sikilizeni, mimi nafanya hili kama shabiki wa Simba au shabiki wa Yanga, legezeni hii game, mzigo huu hapa. Kwa ni maamuzi ya wachezaji kuchukua na kulegeza game.
Licha kuwa Yanga au Simba haijatumika au haijafanyika. Wanipata vizuri? Kwa kwenye engo kama hiyo tunawasubiri TAKUKURU ndo waje na majibu. Mimi sio TAKUKURU. Wanipata vizuri? Na ndio hata mkuu wa mkoa baada ya kumhoji akasema TAKUKURU wako kazini. Kwa hiyo tunasubiri majibu. Lakini mimi sioni kosa la Ally Kamwe. Wanipata vizuri? Sioni kosa la Ally Kamwe.
Hizi vuta ni kuvute zote zinapelekea ugumu wa huu mchezo kwamba ni wazi Tabora anazitaka alama 6 kutoka kwa Young Africans.
Hapana, hapana. Yaani kwa mimi kufungwa inaweza ikatokea, lakini lengo kulitimiza ni swala lingine. Malengo ya Yanga Afrika ni kuchukua ubingwa. Malengo ya Tabora ni kuifunga Yanga, sio ubingwa. Kwa hata kama ikitokea wanaifunga Young Africans leo hii, si ndio? Lakini aim kubwa ya Yanga ni kuchukua ubingwa. Walipata vizuri. Yanga inaweza kafungwa na Tabora afu ikawa bingwa, mtasemaje? Kuna msimu Young Africans imefungwa na IF. Si ndio? Imefungwa na IF afu ikawa bingwa, na sio mara moja. Kwa ni issue ya kawaida. Malengo ya hizi timu yanatofautiana. Malengo ya Simba ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania. Malengo ya Yanga ni kuchukua ubingwa. Hizi timu nyingine ni mapambano ya utangulizi tu kwamba yanakamilisha idadi ya timu. Wanipata vizuri ninachosema? Kwa ndicho ambacho kilichopo, lakini sioni kosa. Watu ni ile ushabikiaji, kila mmoja anataka zungumza la kwake.
Watu wakaenda mbali wakazungumzia kwamba Ally Kamwe kwa nini kila siku yeye aliitwa juzi tu kwenye kamati ya maadili hapa, lakini bado anatafuta zile. Watu wakauliza kuna nini Ally Kamwe?
Ndio maana nakwambia mimi sioni kosa. Sioni kosa. Hiyo kwenye kamati maadili yameitwa sawa. Kamati ya maadili imesemaje?
Na hata Christina naye akazungumzia kwamba hivi tunaiachia kamati ya bodi pia TFF kuhusiana na Ally Kamwe, alitaka pia kama kurudisha.
Kama ni hivyo, sikiliza, bodi ya ligi au TFF atoke hadharani. Wewe mkuu wa mkoa baki na majukumu yako ya mkuu wa mkoa. Wewe waziri baki na majukumu yako ya uwaziri. Ukiingia huku utakuja kupigwa. Wanipata vizuri? Kila eneo na utawala wake. Ndio maana mkuu wa mkoa hajalalamika. Angekuwa amelalamika mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa sana afisa habari wake. Kwani afisa habari wa mkuu wa mkoa ni Christina Mwagala? Kama taarifa ya ofisi ya mkuu wa mkoa ingetoka, walipata vizuri. Lakini uzuri ni kwamba mbona Mtanda alichotoka Mtanda, mkuu wa mkoa wa Mwanza, baada ya chafuko lile la Simba na Pamba, si alitoka hadharani akasema, wewe umemsikia mkuu wa mkoa akamjibu Ally Kamwe?
Mambo ni mengi sana ndugu yangu Ibrahim Ambokile, tumechagiza hapo kwa upana sana, lakini tumalizie kwa ile ya mwisho kulingana na uchaguzi wa kule wa mkoa. Kuna namna mambo ambavyo hayaendi sawa katika kupata uchaguzi huo. Kunako Ambokile kwa namna ambavyo anaendelea hivi sasa.
Kwanza hii ni breaking news. Na huu msako ninaanza nao mkoa hadi mkoa. Leo ninaanza na mkoa wa Tanga.
Leo unaanza kunako.
Na mkoa wa Tanga. Tuache favoritism. Tuache kubebana. Mtu ambaye akubaliki atafutwe mtu ambaye akubalika. Leo hii kuna vita kubwa inayoendelea kwenye uchaguzi wa ngazi ya mkoa. Na hii ni kuelekea kwenye uchaguzi wa ngazi ya taifa kwenye masuala mazima ya mpira. Leo ambacho kimetokea pale Tanga, unakuja kuona mkutano kwanza unakuwa ni wasirini bila wajumbe ambao ni wenye viti wa vyama vya wilaya, hawana taarifa. Unaipata vizuri? Lakini baada hapo mapingamizi yanatokea, mapingamizi yanapuuziwa. Wanipata vizuri? Baada hapo wanakuja watu wa ngazi ya taifa. Wale watu wa ngazi ya taifa wanakuja na mashinikizo ya kumleta mtu fulani. Mfano, leo Tanga mjumbe ambaye wa mkoa ambaye akichaguliwa anakwenda kwenye uchaguzi mkuu wa taifa, si ndio? Leo hii kwenye kura 22 amepata kura 5, alafu amepita ameshinda. Unashindaje? Walipata vizuri? Yaani mjumbe wa mkoa wa Tanga ambaye kwenye kura za wajumbe kwenye mkutano wa uchaguzi amepata kura 5 kwenye kura 22. Wanapata vizuri? Shehe, wewe umekosa kura zaidi ya 16, 17. Umezikosa. Unaanzaje kushinda? Na hii ni kutokana na mapandikizo kutokea juu. Mpira hauendi hivyo. Sasa wale watu wa Tanga baadhi yao wameamua kuwa wapole kwamba kwa heshima ya mpira wetu. Kuna wakati wanategemea kuona kwamba viongozi kutoka ngazi ya juu waje na maelekezo ya kuuponya mpira wetu, kumbe wanakuja na maelekezo yao na mashinikizo au na mapandikizi yao. Hapana. Sasa hii imetokea Tanga. Hii imetokea Tanga. Nalisema wazi. Na hapa lengo lake ni nini? Kuelekea uchaguzi, wale wote wenye viti wa mkoa na wajumbe wa mkoa wakija kwenye mkutano mkuu wawe na kura hii. Amepita mazima. No. Uchaguzi uwe wa demokrasia, wa huru na haki. Ili hata kama pindi inapokwenda katika uchaguzi wa taifa, anayekwenda kuchaguliwa awe amechaguliwa kidemokrasia.
Kwa maana ya kwamba watu wamemridhia kwamba yes, huyu hana deserve kuwa kiongozi wetu. Sikiliza, hivi juzi wakati dabi imeahirishwa tunaanza kutoa mafanikio ya rais wa TFF. Kama kweli mafanikio yamepatikana kihalali, kwa nini unaweza kupandikiza hawa watu? Unanipata vizuri? Ukiwa na mafanikio chanya, mfano Rais Samia kwa ambao ameyafanya na kipingamizi, wewe ukileta tu jina lake tiki ndio mama pita. Kwa sababu gani? Una uhakika na kile ambacho amekifanya. Sasa kama mafanikio tumeyapata chini ya rais, kwa nini tunaweza kupandikiza wenye viti katika uchaguzi wa mikoa, wajumbe katika mikoa? Hii sio haki. Hii nimeanza na Tanga. Hii nimeanza na Tanga. Nimesikia kuna mchafukogo umefanyika Mbeya. Huko Mbeya huko, mmoja kati ya watu ambao walifungiwa na BMT sasa amejinyenyekesha we, amerudi, sawa, na anataka kupitishwa kihujuma Mbeya. Asalamu alaikum.
Mambo ni mengi, shukrani sana ndugu yangu.
Ni mengi pamoja.